Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Mambo Asante
Karibu hapo mkubwa. Uko vizuri kabisa.
sana.
Safi, tumefurahi sana kuwa na wewe leo.
Na mimi pia.
Bwana, inabidi leo iwe hivyo, yani kama mambo fulani hivyo badilike. Hapa ndo tunapomkumbuka sasa Miriam Migomba hapa. Inakuwaje yani, mbona imekuwa ghafla hivi? Inaitwa Thamani ya Mama, ndivyo ambavyo naambiwa wimbo huo jina linavyoitwa hivyo. Inabidi uwe makini kabisa hizi sekta za watu. Isha, karibu sana mama.
Asante, nashukuru sana.
Upo vizuri kabisa. Mashallah, mashallah.
Alhamdulillah. Niko vizuri.
Nywele kama simba hivi. Kwa nini umeipenda hiyo style?
Kama nilivyo jike la simba. Na mi napenda manywele ya rangi rangi.
Ah.
So nyeusi sipendi.
Kwa hiyo ndio style yako hiyo.
Yes, hata natural nywele zangu zina black and gold.
Kama umezipiga bleach fulani hivi. Kinyamwezi hivi. Na ni lazima uruke hivyo eh? Weekend sana sana ama ni siku zote?
Ninapoamua kutoka. Yeah. Siku nyingine unatoka hivi, siku nyingine hivi. Inategemea.
Yaani ni mradi mashauzi fulani.
Inategemea unaenda wapi. Kwa unakuja kwa Gangana.
Ah. Kwa hiyo inabidi uruke hivyo. Yaani ni mradi nipagawe au vipi? Tunaye Mama Isha Mashauzi, tunapiga naye story kuhusiana na muziki wake, kazi yake na mengineyo vile vile. Tunaanza na story zetu. Umemshirikisha mama, inaonekana mama ni mkongwe sana kwenye tasnia
Yeah.
na ni mwimbaji kabisa leo taarabu kitambo ile. Bila shaka yeye ndo alikushawishi uingie kwenye game ama ni nani?
Hapana, mama hajanishawishi hata kidogo. Mamangu mwenyewe siku ya kwanza ananisikia naimba, alishangaa. Lakini mimi nilikuwa nikimsindikiza mamangu kipindi ambacho alikuwa akiimba Bablum enzi hizo.
Boom taarab.
Yes. Alikuwa amejifungua mtoto mdogo, sasa akiwa hawezi kuacha kwenda kazini. Kwa sasa akiwa aenda kazini lazima aende na mtu, sababu mtoto alikuwa bado ananyonya. Na nafikiri enzi hizo hakukuwa na yeye mwenyewe labda hakutaka mambo ya kumpa maziwa ya kopo na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni msindikizaji. Kwa hiyo namuona vile mamangu alivyokuwa akifanya, lakini kuna muda nikaachana nao nikaendelea na maisha yangu mengine. Kwa hiyo nimeenda nikaishi Zanzibar kama miaka 3, miaka 7. Nilivyorudi niko kwenye ofisi za CCM pale Kariakoo, nyumba ya pili wanafanya mazoezi, anaitwa Siza Mazongela. Nikamwambia dada, naomba na mimi nataka kuimba.
Siza yule ambaye alikuwa alimeki hita fulani.
Segere mnaanza huyo.
Okay.
Kwa akaniambia njoo jaribu. Kufika nikajaribu. Mwimbaji wake mmoja akasema, da, huyu dada ni mwimbaji mzuri, kuna vitu vidogo vidogo tu vya kurekebishwa. Kwa kuanzia siku hiyo ndo nikawa nimeona nini kwamba mimi naweza.
Ingia hapa.
Yes. Kwa hiyo nilivyotoka pale, wakati niko pale bado sijaanza kufanya chochote, labda kuna bendi ikawa inaanzishwa ya Jahazi Modern Taarab chini yake Alhaji. Kwa hiyo akaniona, akaja kumwambia Siza, nahitaji wanamuziki, nataka kuanzisha bendi, lakini sitaki watu ambao wanajulikana, nataka watu ambao nianze nao mwenyewe.
Chipukizi wale ambao na wazazi.
Yes. Akaambia unamuona yule dada yule pale? Mimi nilikuwa niko katikati nacheza, nilikuwa niko melody. Akaniambia yule pale dada ni mwimbaji. Basi nikaambiwa Jumatatu njoo uanze ufanye mazoezi. Nikaenda kufanya mazoezi. Kwa bahati nzuri siku hiyo hiyo tukapewa nyimbo. Kulikuwa na wakongwe pale, kulikuwa na DJ Yusuf, kulikuwa na Lela, kulikuwa na Mariam Amur. Kwa hiyo nikaambiwa atakayeweza kuimba ndio atakayerekodi. Sana mimi nilikuwa nina mshawasha. Nilipotoka pale nikaenda nyumbani, sikulala, hatari.
Yaani lilikuwa limekufika.
Ni sikulala siku hiyo. Kwa hiyo nitafanyaje? Usiku kucha kwa asubuhi nikaenda nikaimba nikaweza. Nikaambia basi wewe ndio utakayerekodi. Kwa hiyo hapo ndo mwanzo wangu ulivyoanzia. Nikachukua ile nyimbo, enzi hizo kulikuwa tunatumia cassette, sio CD kama sasa hivi. Basi nikachukua ile nyimbo nikampelekea mama yangu, afu mimi nikaondoka. Nikamwambia mama, mzigo wako huu, afu nikaondoka. Mama akasikiliza akiwa na marehemu babangu. Amesikiliza sasa, huyu mtoto naye ameshaingia huku. Mwache tu, hamna neno. Mbona wewe mama yake unafanya? Basi ni yes.
Kwa hiyo support kubwa ilikuwa ni kwa baba sasa eh? Okay.
Kwa hiyo akasema hamna neno. Kwa hiyo baada pale mama akashangaa yani hivyo. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mwanzo wangu. Basi baada hapo ndo nikaendelea mpaka leo.
Kwani Isha yeye asingekuwa na mwana taarabu mwimbaji hivyo, wewe angekuwa ni nani? Ulikuwa unafanya issue gani kwa?
Mimi nimesomea unesi miaka 2.
Unachoma watu sindano kwa hiyo.
Yes, na nikafanya kazi mwaka mmoja.
Na ulishajaribu kumchoma mtu sindano?
Na kufunga vidonda. Mimi tokea zamani nilikuwa napenda sana kusaidia watu.
Watu
Yani ndio maana napenda sana kulea, napenda sana watoto.
hapo kwenye unesi kidogo sindano, mtu amekuja hajaoga hivi alafu Unamshauri ama ulikuwa inabidi uchome kwenye mkono?
Kumshauri kuoga, sitajua kama ameoga au hajaoga kwa sababu nitakuwa sijalala naye.
Ah, kitu kingine hakina ramani. Kama kuna ramani fulani hivi.
Kwenye unesi ama udaktari kuna kitu inaitwa siri. Ukiweza kuficha siri ya mgonjwa wako watu watakupenda.
Aha, okay. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ukishaviona kibinadamu, huwezi jua pengine alipokurupuka nyumbani hakukuwa na maji.
Mm. Mm. Eh.
Unaona, na hizo vitu vipo kwa sababu sisi wenyewe pia tulikuwa tuna hivyo yani.
Ah.
Yes, mimi nilipokuwa mdogo sana zamani kwenye miaka 7 8 nilikuwa naitwa jina fulani hivi, nikikumbuka nitakwambia baadaye.
Mm. Ulikuwa uogi kwa kifupi.
Kitu ambacho hakiingii maji, yes.
Ulikuwa uogi wewe.
Ndio. Kwa kitu ambacho hakiingii maji ndio jina ambalo nilikuwa naitwa mimi na kakaangu mmoja hivi. Kwa hiyo yani basi tu si utundu tu korofi, yani lazima mzazi akusemeshe mara nne mara tano unasikia raha.
Ulikuwa unaogopa maji.
Na ndio maana mimi ya kuimba nyimbo nyingi sana kuhusiana na mama, kwa sababu nimekumbuka vitu ambavyo nilikuwa nikimtaabisha mzazi wangu.
Ah. Na wazazi. Kwa hiyo ilikitokea siku purukutu huku limekaa ovyo, unaweza ukaenda ukarudi kwenye tasnia yako ya udaktari ya unesi.
Sidhani. Subutu. Saa hizi kuna udaktari wa zamani ule uliosomea miaka hiyo, nishasahau kila kitu kiukweli.
Eh, eh, okay.
Yes, bado ninafanya vitu vingi. Nimefanya unesi, nilikuwa ni mchoraji, nachora piko, mabiharusi na pamba nilikuwa.
Mm. Aha. Okay. Mm.
Sasa hivi nawaeleza kitu kidogo ambacho ninacho, mabinti ambao wanataka kuolewa ama wavulana wanataka kuoa.
Mm. Mm. Mm.
Bado ni MC, napika, ni mpishi mmoja mzuri sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nina vitu vingi vya kufanya, sidhani kama nitarudi kwenye unesi.
Wewe maisha yako toto unaonekana ulikuwa kama mshambega shambega. Ama ilikuwaje?
Mshambenga sio mshambenga, bali nilikuwa mchakaramu.
Eh. Chakarabu ina maana gani?
Yani mchakaramu, mtu mcheshi, anapenda kuongea ongea, yani huwezi kukaa naye ukaboeka.
Ah. Okay. Mm.
Yani hata kama hakujui, utajikuta unajuta kuondoka.
Mm.
Da, kwa nini nimemwacha Isha? Nilikuwa hivyo.
Lakini unaweza ukamchamba mtu eh? Kama mtu akiingia kwenye anga zako,
Kumchamba japo sijawahi, mimi sio mchambaji bali ni mwelezaji mtu ukweli.
sasa unamueleza kwa njia gani?
Namueleza kwa njia ya kumueleza. Kwa mfano, yani umenikosea, yani naambia sikia, mimi ukitaka twende sana mimi fanya hivi, fanya hivi.
Ya hivi tu hivi ama ile?
Kuchambana ni ile ndugu yangu nishakwambia siri, hivyo ndo kuchambana. Kwa hiyo mimi hayo maisha sinaga, nitokea udogo kwangu.
Mm. Aha.
Sina.
Ulituambia ulipiga story hapo kuhusiana ukaenda Zanzibar. Wewe ni mtu wa Mara bila shaka tumesikia hivyo eh?
Yes. Yeah.
Zanzibar ilikuwaje ukaenda kule?
Zanzibar kwenye
Na bila shaka ndo imekufanya upate hayo mashamshamu haya.
wala.
Eh.
Mamangu kama nilivyokuambia ni mwimbaji. Kwa hiyo alikuwa anaishi vizuri sana na jirani zake.
Mm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaachwa na mama yetu mkubwa anaitwa Mama Fadhila.
Mm.
Yeye ni mtu wa Pemba.
Aha.
Ehe, kwa hiyo mimi kwanza mtu akiniona tu anajua huyu ametokea Pemba.
Mhm.
Kutokana na yale malezi ambayo tulikuwa tumepewa. Yaani mambo ya mashungi shungi, swala tano, ukitoka shule tu moja kwa moja chuoni, kutoka chuoni nyumbani, sio watu ambao sijui leo kuna madras, yes.
Mm. Mm. Madrasa ulikuwa unamaanisha chuoni madrasa?
Sio mtu wa kutoka ameenda hivi, ameenda hivi hivyo. Kwa hiyo mimi baada ya kumaliza shule, baada ya kufanya unesi, nilivyomaliza nikataka kuendelea.
Mm. Mm.
Wakati naendelea nasubiria, yes, nataka niwe sasa professional.
Taka kuwa daktari mwenyewe. Mm.
Kwa hiyo nikawa nimekaa nyumbani najipanga panga. Kwa bahati mbaya nzuri nikamkera babangu. Alafu mimi nilikuwa ni kipenzi cha babangu.
Ah.
Kwa hivyo ndivyo tulivyokerana.
Na ulipata ujauzito, ulimkera kwa sababu ya kupata ujauzito eh?
Hapana.
Ulimkera nini?
Katika kitu ambacho sikuwahi kukifanya hicho. Yaani nilimkera babangu, alikuwa ananiamini sana.
Mm.
Na mimi nilikuwa ni rafiki wa watoto wa kiume tokea zamani, una mpaka leo.
Mm. Okay.
Sasa kama mzazi hawezi kuelewa kwamba huyu mtoto kweli atakuwa na urafiki tu wa kawaida.
Mm. Au kuna mengineyo?
Yes, sasa kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anatumia vitu fulani vikali vikali. Kwa akawa amekunywa.
Gongo.
Vinywaji tu vinywaji vya pombe. Sasa tunarudi kutoka kumsindikiza, sasa unajua pombe ndio kumbe mara ya kwanza anakunywa.
Okay.
Sisi hatujui.
Mm.
Mimi niko mimi na rafiki yangu na huyo rafiki yetu mwingine. Kwa hiyo tunarudi, babangu ananiona nyuma. Kwa baba akawa anachora rada vizuri tu, anaichora mpaka tunafika, mpaka tunamfikisha yule.
Mm.
Kwa akaenda kumwambia mkewe kwamba mwanao ameanza kunywa pombe na hivi na hivi.
Kunywa pombe, muuni. Mm.
Kumbe mimi maskini ya Mungu hata sina mambo hayo.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimemkera babangu kwa kitendo kile, kwa sababu ilikuwa ni usiku kama saa 3.
Yeah.
Sasa saa 3 yeye anaamini kabisa nitakuwa niko nyumbani, nisha swali, nisha lala, labda nasubiria kesho yake kuendelea majukumu mengine.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimemkera. Kwa hiyo kumkera babangu wakati ni kipenzi kama unavyojua, yani najua hapa hali itatibuka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikasepa nikaenda zangu Kariakoo kwa mamangu mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo nikakaa, siku ya pili nikasafiri kwenda Zanzibar. Niliposafiri kwenda Zanzibar nikakaa kama miaka 2, nikaamua kutafuta maisha huko. Kwa kuna vitu vingi sana vilipita mpaka nikaja nikapata mume huko huko Zanzibar.
Bila yani Tangu wale unapata mume huko huko.
Nipo huko huko, lakini baada ya kumpata yule mchumba nikarudi naye Dar.
Aha, okay, kwa baba sasa.
Akaja akafanya process zote, tukaoana, nikarudi kuishi tena Zanzibar. Kwa hiyo nimeishi Zanzibar, nikazaa mtoto wangu, then nikarudi zangu huku baada ya kushindwana naye. Kwa hiyo ikawa hivyo. Ndio kisa cha kwenda Zanzibar.
Aha, muziki wako unaofanya wa taarabu una uhitajika kiasi gani kwa jamii ya Tanzania sasa hivi kwenye ulimwengu wa Bongo Flava na burudani nyinginezo?
Unahitajika sana kwa sababu mimi naimba muziki ambayo ina elimu. Siimbi muziki wa kuanza kujisifia mimi sijui nimemchukua bwana wako, mimi sijui mtamu sana, mimi hivi mjuzi, sijui na vitu kama hivyo. Mimi hivyo vitu waga sijawahi na sidhani kama nitakuja kuimba kitu kama hicho. Mimi ninachoamini
Wewe unafikiri kwa nini hiyo fani ya taarabu wengi ndio nimemchukulia mtu wako?
kila mtu na nini yake.
Utanikoma leo.
Mimi kiukweli niliingia kwenye sanaa baada ya kupenda kuelimisha. Kwa sababu naamini ningesimama tu kama Isha Ramadhani aziisha, nimetokea kwetu huko wapi?
Kwa kiasi kikubwa umebadili game hiyo ya taarabu eh?
Yeah, namshukuru Mungu.
Kwenye jumbe.
Yes. Yes. Kwa sababu mtu mwingine unajua anaweza kama amekorofishana na mamake na babake, anashindwa kujirudi, lakini akisikiza nyimbo zangu anasema hata wacha nijirudi.
Aha.
Kwa mara ya kwanza nimekwenda kuimba kwenye kitchen party nyimbo ya Nani Kama Mama. Bi harusi alilia mpaka makeup zikaisha usoni.
Ah!
Wallahi.
Hapo umetupiga kamba.
Kabisa na kuapia.
Makeup zinaishaje? Machozi yamenilenga.
Wewe usifanye mchezo, machozi mwamwamwa.
Eh.
Ah, wewe ushawahi kuona mtu analia machozi mwamwamwa? Kuna kulia kwa kuigiza, kulia ili watu wakuone unalia, kulia ili watu wakuone huruma, kulia ili kesho iwe story, na kulia kutoka moyoni.
Eh. Yeah.
Ni vitu vitano ama sita ama 10 tofauti.
Tofauti ya.
Yaani kuna mtu anaweza akalia akaigiza tu mradi tu watu wamuone, jamani yule pale amelia.
Kama amelia.
Lakini ile ya kutoka moyoni ile lazima uharibu makeup. Huwezi kulia kutoka moyoni afu makeup ikawepo usoni hata kidogo, hata uwe umepakwa wapi.
Wanasema umaarufu umeshuka kidogo ya taarab na hata ushindani si hivyo sana. Ndio maana labda nasikika Isha wawili watatu tu hivyo. Wewe unalizungumziaje?
Mimi nafikiri watu wanaangalia kitu gani kizuri. Kwa sababu ukisema umeshuka afu mimi bado nafanya kazi kila kukicha, sitaki kuamini hilo jambo. Kwa hiyo mimi naamini watu wanapenda kitu kizuri, wanapenda ujumbe, wanapenda kupata burudani. Maisha yamekuwa tofauti sasa hivi. Kwa hiyo mimi ukianza kuniletea stori zako za maisha yako kwenye nyimbo siwezi kukuelewa. Lakini ukiniletea stori za kweli ambazo zinatokea kila siku mitaani na tunataka kujifunza kupitia kwenye tasnia yako, nakuelewa.
Aha. Zaidi ya kupiga show ambazo unakuwa busy sana dada wewe kwa safari, mimi nimenyosha mikono juu, kile kiemoji cha WhatsApp kile hivi nimekuwa hivi. Maana kukupata leo imekuwa ni bahati kubwa. Kila siku zinakuwa na mishe.
Wallahi.
Hizi Jumapili yani leo imetokea tu hivyo.
Ndo mambo.
Zaidi ya kupata hela kwenye show, ni njia gani nyingine ambazo zinasababisha muziki wa taarabu kuingizia fedha?
Tuna ndo kama hivyo, labda uitwe kwenye harusi, labda mtu tu akupende akwambie njoo kwenye pati yangu, vitu kama hivyo. Lakini kupitia kwenye zamani tulikuwa tunategemea sana kuuza CD, lakini mimi nina zaidi ya mwaka sasa hivi sijaingiza hata 500 ya CD.
Ni show tu na endorsement hizo, kuitwa, kuonekana sehemu, vitu kama hivyo.
Show tu. Kwa zamani tulikuwa tunategemea hivyo kwamba unaenda kwa muhindi unakuta labda hata 50,000 unajipoza nayo, lakini sasa hivi hamna. Maisha yameshakuwa kwenye mitandao, kwa hiyo kila kitu kipo huko. So
Bendi yako ina wanamuziki wangapi na wewe una majukumu gani? Maana tunasikia unaisha Mashauzi Classic ama inaitwaje?
17. Yes. Mimi ni mkurugenzi
Okay, inaitwaje? Inaitwa Mashauzi Classic.
Mashauzi Classic Modern Taarab.
Wewe ni mkurugenzi na unatoa ajira kabisa ile.
Yes. Napata ajira.
Usaili unafanya wewe ama kuna watu wanafanya usaili?
Kuna watu wanafanya.
Na inakuwaje usaili ile? Hebu anza kuimba kuanzia kule mpaka huku. Toa sauti mama.
Sasa mimi kiukweli kwenye kazi mimi mtu ataniona mbaya. Tunaweza kucheka hivi vizuri tu, lakini tukiingia kwenye kazi ni mtu mwingine, kwa sababu
Ulishakataa watu hawajui kuimba?
kwa nini nisimkatae? Unajua ni bora japokuwa Watanzania tuna tabia ya mtu akieleza ukweli anamuona mtu mbaya, lakini kitu kizuri sana mtu akikueleza ukweli, bwana we hujui, bwana we kajitahidi, bwana fanya hivyo, kwa sababu sisi wenyewe tumetokea huko. Kwa hiyo wewe unavokosea afu mimi nikakupa tu sifa ambazo sio zako, sikujengi na kubomoa.
Ni ngumu sana kwa msanii mpya ama msanii wa taarabu kutoka sehemu nyingine tofauti na pwani kutoboa. Wewe umetoka Mara, sawa, lakini umepita pwani. Usingepita pwani ungetoboa?
Ningetoboa. Sasa mamangu mbona katoboa?
Ole. Yeye kupita pwani ile.
Mama Mamangu mimi ni mtu wa Musoma.
Ha?
Mjita.
Na nyinyi ni wakali sana nyinyi.
Sana.
Na nyinyi ndio sasa unaingia Tarime.
Uliza maswali yako haraka, nataka kuondoka mra.
Sasa hii ndio unaingia Tarime. Ndio hiyo.
Hakuna mambo ya kulaini lainisha kama Tanga.
Isha, familia yako vipi?
Unataka hivyo, utaki hivyo.
Umesema umeachana na mume wako hapa. Ukaolewa tena ama
Yes. Niliolewa tena.
mume wa pili? Uliolewa tena afu ukaachika tena?
Ndio.
Alafu na mpango kuolewa tena?
Hapana, sasa hivi kwanza nasubiria.
Lakini akitokea mashallah atakuwa watatu.
Alhamdulillah.
Wewe pia unaruhusiwa kuolewa mara 4 ama ni nini?
Hata 20.
Ah, serious?
Ndio.
Ah, mashallah, mashallah. Na watoto wangapi? Maana umesema mtoto wako mtoto mmoja eh?
Na mtoto mmoja. Yes.
Ana umri gani?
Ana miaka 14.
14. Aha, okay. Familia inamaanisha nini kwenye maisha yako hizi?
Familia, naipenda familia kwa sababu ndio inanipa changamoto ya kuzidi kutafuta maisha. Yes. Kadri ninavyokuwa na familia ndo nazidi kuwa hivyo yani.
Vyakula vyako unapata hasira.
Yes. Yeah.
Okay, vyakula vyako vitatu unavyovipenda sana.
Napenda ugali.
Ugali na nini?
Ugali na samaki.
Ugali samaki.
Yaani mimi napenda tu samaki. Na samaki ninaopenda ni wa kwetu tu.
Ah, kule sana.
Sato, sangara, nimemaliza.
Ah. Na lazima wawepo wa nyumbani.
Kidogo. Si lazima sana. Ijapokuwa na nyama nayo napenda, lakini mimi ni mpenzi sana wa samaki. Yaani ukiweka hapo kuku na samaki, mimi ni samaki.
Uchukue, unachukua samaki. Maswali mengine kizushi hapo, ni kitu gani ambacho unapenda kufanyiwa sana asubuhi ama kukifanya asubuhi mara kwanza kabisa?
Asubuhi. Asubuhi. Na nani? Kwanza unajua kuna kufanyiwa na nani?
Nafsi yako furahi vyovyote vile, yoyote yule.
Na nani? Ukizungumzia mupenzi, napenda tu anipigie simu au anitumie message au anitumie video, yani chochote tu ambacho kinaashiria uhusiano wetu.
Okay. Uhali gani bibie?
So anitumie video, si mtu kapigwa huko mwizi sijui nini, hivyo vitu atakuwa amenitoa kwenye mood kwa siku nzima.
Unataka ile uhali gani bibie?
Hali gani, umeamkaje? Na kwa sababu naamini kabisa ni vitu ambavyo vinaongeza mapenzi.
Umeniota.
Kama jana ulinikera, unaponitumia kile kitu asubuhi, amini Mungu kwamba nasahau kile kilichotokea jana.
Kwa hiyo sasa hivi lakini unaye mpenzi wewe?
Of course I have.
Aha. Kwa mna mpango kuoana?
Siwezi kusema uongo, bado. Bado.
Bado kidogo unampimia.
Yeah. Ye bado yuko kwenye masomo.
Aha, hapo hapo kwenye masomo ndio napataka. Yupo form ngapi?
Hapana, not form. He, form tena.
Ah, bana tunasikia wanawake wanaimba taarabu wanapenda watoto wadogo sana.
Nikachukue mdogo wangu. Si kweli. Si kweli. Sitaki kuwasemea wengine, lakini kwangu mimi ndo si kweli.
Na vitoto vidogo vinavyopenda vitonga vikija unavitimua. Maana wanasema Isha sasa hivi ukikaa hapo kama Clement anapendaga hizo mambo.
Subutu aje na yake.
Ukikaa hapo basi.
Kama ni cha asubuhi aje na mboga, na mchana aje na kitoweo. Asije akategemea kwamba kuna kitonga hapa. Hamna kitonga wala sekeke.
Isha Ramadhani, Mashauzi lilikujaje?
Yes. Mashauzi kwa sababu ya wapenzi tu.
Aha, wao wenyewe walikupa.
Yes, huyu dada huyu ana mashauzi. Basi na mimi nikaamua kujiita hivyo kwa sababu nimeona sio jina baya. Basi.
Kusafiri kwako kunasababisha upige show nyingi sana bila shaka.
Yeah.
Kwa mwezi unapiga show ngapi?
Inategemea nasafiri kwenda wapi. Kuna mwezi kama mwezi uliopita nimekaa mwezi mzima bila kufanya kazi. Lakini miezi mingine inategemea, unaweza ukaitwa huku, unaweza ukaitwa huku, unaweza kupata 5, 6.
Unaweza unaenda na bendi yako yote ama unaenda peke yako?
Yeah, naenda na bendi.
Gharama yako shilingi ngapi? Nataka kuoa, nataka nilete taarabu.
Inategemea sasa kama makubaliano. Kuna muda unaweza kukuta mtu anakuita sehemu mbali. Gari tu peke yake pamoja na vyombo, ukichukua ulazi wasanii, wape hela ya kula, unaweza kukuta milioni 3.
Okay.
Kwa lazima hapo mtu atoe milioni 5 na kuendelea.
Milioni 5 na kuendelea. Nje ya nchi ya watu wamekupokeaje? Mapokezi
Nje ya nchi mapokezi yako vizuri, nashukuru. Nashukuru. Ingawaje sijasafiri siku nyingi kwenda nje, lakini
na sana sana ni Kenya, Mombasa hizi, Oman hizi.
Kenya Mombasa naenda sana. Oman nishakwenda more than 3 times.
Jamaica ushakwenda?
Huko labda nishirikishe Bob Marley kafa.
Umshikishe kama ya rasta au vipi? Isha leo ameamka na mudi nzuri, bila shaka mpenzi alipiga simu. Na nikwambie kabisa huu wimbo nisingeupiga nafikiri angeondoka. Inaitwa Sudi Sudini, zigo mpya kabisa huo kutoka kwa Isha Mashauzi. Na hapa ndipo anapoonyesha uwezo wake. Karibu sana mama.
Kwamba mnanijua mimi kiundani wewe kuliko hata alonileta duniani wewe. Tena mnajinadi huko mitaani wewe kwamba mnanijua mimi kiundani wewe kuliko hata alonileta duniani wewe. Nyie kama mahodari basi na yenu seme kibindoni zenu kama mahodari basi na yenu seme yenu nyie kibindoni, wana wa wenzenu midomoni. Sudi sudini, chukini chukieni, mwajitia dhambini. Bala.
Itachanganya baadaye. Tupo hapa muonyesha uwezo wake, vitu kama hivyo. Sudi sudini ni nini?
Sudi, sudi kama sudi ni bahati.
Aha.
Kwa hiyo sudini ni kama swaga tu. Kwa bahati, bahatini.
Aha. Bahati bahatini hiyo.
Na alokuwa na bahati siku zote habahatishi.
Swaga swagane.
Ila asiye na bahati sasa kwa kubahatisha.
Kazi anayo. Na kibatisha ni balaa.
Anapata wapi Mungu hajakupa?
Ilikuwa ni shida. Hii ilikuwa ni madongo kwa mtu fulani, eh?
Hapana.
Kama kuna watu la kusema sema hivi.
Hapana, mimi huwaga naimba vitu ambavyo vinatokea mara nyingi. Ya, vinamtokea mtu. Watu wengi wanasema, Isha kama umeniimbia mimi. Kwa hiyo ile ndio inapenda mimi. Yeah, kwa hiyo kila kitu lazima kinitokee mimi. Yeah.
Aha. Inachukua muda gani kutoka kwenye wimbo mmoja kwenda wimbo mwingine katika kutoa kama hivi?
Inategemea. Unaweza kwa mfano mimi naweza nikaa na nyimbo hata 6 7 ziko tu zimekaa. Kwa nikiamua kuachia hii ndo naachia. Kama hii nyimbo ina zaidi ya miaka 2. Kwa kila siku naimba.
Kwa hiyo kwa mwaka unaweza ukatoa wimbo mmoja tu kwenye redio, lakini kwenye shows watu ndio wanaburudika huko, ili mradi tu usipotee.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Enrico unamzungumziaje?
Producer mmoja mzuri sana. And no one anaweza kushindana naye. Kabisa. Kabisa yani. Nishafanya na watu tofauti tofauti, lakini he's the best one. Yeah.
Lakini pia unafanyaga na Pichumesha
Yeah, Pishu, yani hapo sasa kila mtu na fani yake.
ladha yake.
Kwenye upande wa rumba, Pishu yuko vizuri.
Kwa hiyo unaweza ukaanza huku afu kwenda kumalizia huku ama mkachanganya.
Kwa Pishu yuko vizuri. Nikiimba nikiwa na rekodi rumbas na rekodi kwa Pishu kwamba yuko vizuri. Kwa yani ni kazi ambayo yenyewe anaielewa anafanya kitu gani.
Pichumesha mbya mkali. Huyo Pishu, msikilizaji kama ufahamu ama mtazamaji, ni jamaa ambaye alikuwa anapiga solo guitar ya Akudo Impact. Mpaka sasa hivi anapiga, na sasa hivi ana soft record pale Mwananyamala, ndio anafanya hizo mambo.
Yes. Yeah. Yeah.
Kuna watu wachache wachache sana ndio wanaweka hawa mjini, sio kama muwaone tu.
Yeah.
Unaweza kwenda kufanya ngoma kwa Liza wa WCB.
Kuweza kufanya. Mimi nafanya kazi na mtu yoyote.
Aha.
Wote. Mimi nimefanya na C9. Tena yeye mwenyewe ananiambia, hebu nataka dada uje, nataka kufanya kitu fulani. Ngoma nimpe nani, nimetengeneza kwake. Yes, kwa hiyo mimi nafanya na mtu yoyote.
Nafikiri katika wasanii washikaji zako sana ni Barnaba zaidi, eh?
Yeah. Si zaidi lakini zaidi cause ananiona kama dada yake.
Na bila shaka yeye ndo unamkubali sana katika Bongo Flava zaidi, eh?
Yeah. Yeah.
Kuliko wote.
Namsikiliza sana. Yeah, na namkubali.
Ilishatoka ile collab, ile mashup fulani hivi ama ilikuwa ni vionjo tu?
Bado. Bado kuna kipindi tulifanya na sehemu fulani ile ilikuwa unaiona amerudia nyimbo yangu.
Na jana kwa Miss Tanzania ali perform wimbo wako mmoja.
Yeah. Nimeona mtu kanitumia.
Sometimes unaambia wewe dogo leta langu.
Yaani huyo umenikumbusha. Leo nitapiga simu kwa sababu naamini alitoka pale na kitita. Yaani ipi hata kidogo jamani. Asinifanyie hivyo.
Kwa hiyo bwana Barnaba rudisha hela ya watu. Lakini wewe pia si unaimba za kwake?
Sana tu, sana. Yeah.
Tutegemee siku hiyo kazi itatoka pamoja.
Yeah. Na naamini itakuwa ni kitu kizuri. Mambo mazuri hayataki haraka. Kwa hiyo tukikutana yeye na mimi, naamini kabisa Watanzania ama wasio Watanzania ambao wanasikiza muziki wetu watapata kitu kizuri.
Katika kutoa nyimbo mbalimbali, wewe unahusika vipi katika uandishi? Moja kwa moja unahusika pia ama kuna mtu ana wa nyimbo zako nyingi tu?
Yeah. Mimi ni mwandishi mwenyewe. Yeah. Nimpe Nani nimeandika mwenyewe.
Okay.
Mama nimpe nani anayejua bana Barnaba aliimba jana, hiyo ndio hiyo hiyo.
Nyimbo nyingi. Yes. Hiyo hiyo. Ndio nakwambia nikitoka hapa nampigia simu.
Hebu kwanza tuimbie live bwana Isha, tupe mama nimpe nani. Hiyo ni ngoma kali sana.
Nilompata nitamlinda kama mboni ya macho yangu macho. Nawe usinidhihaki kama unipendi niambie. Sijazoea mikiki napenda raha nipewe. Niliteseka na penzi langu.
Mashallah.
Mama mama masikini moyo wangu mimi.
Moyo unatoka.
Sasa nimpe nani anayejua thamani, ajue mimi ni nani, mbilinge sizitamani. Hatari.
Sasa Barnaba naimba nyimbo zako. Hebu wewe moja ya Barnaba hivi. Tuone la hela. Leo tupata show ya bure kabisa. Msikilizaji wa Masasi, Mtwara, wapi?
Naomba, naona hapa mko wengi, naomba viingilio.
Sasa tunaimba tu, hatujaona mashauzi mengine.
Naomba viingilio, nitagoma sasa hivi.
Ya mwisho angalau ya Barnaba moja.
Kwenye live watu wengi wana fake, yule wa nyuma ali separate.
Yeah.
Maisha sio lazima kudate na videnti. Come on, kama ni gari kwako nishafunga break, kwako halielezeki, kwako si feki wala si hate.
Oh.
Niko la hivyo hatari.
Ni shida.
Najua watasema mengi sana.
Oh.
Hatari.
Huyo ni mshikaji wake kabisa huyo, rafiki wa karibu na Barnaba. Kwa hiyo anaonyesha uwezo. Barnaba ana tabia ya kuimba ngoma za Isha na Isha vile vile anaonyesha uwezo wake.
Kabisa.
Kwa hiyo ni mambo juu ya mambo.
Yeah.
Wanasema kwa show zenu wa kaka ambao wanaonekana si wa kaka, si riski wanakuwa wengi sana. Kwa nini hivi? Kwenye show mbona wanakuwa wengi sana bwana?
Sio kweli. Hapana, mbona siku hizi wako kila sehemu tu.
Lakini kwa taarabu ni sana.
Hapana, sio taarab peke yake, kila sehemu. Hata kwenye mabongo flavor wapo.
Na wale ni wateja wenu sana pia, eh?
Wateja wetu sana wanamuziki sema.
Wale wakaka ambao si riski bwana.
Unajua taarabu zamani watu walikuwa wakiona mimi nikipenda taarabu bwana nitaonekana hivi, lakini kiukweli sasa hivi mimi juzi tu nimetoka kupata kazi, nimepigiwa na mkaka anasema, Isha nakukubali sana tena nakuomba uje kwenye harusi yangu.
Wakaka poa wanajiita.
Yaani mimi nakupenda mno mpaka mke wangu anajua. Kwa hiyo unapata picha kwamba sio kweli kwamba waliokuwa si riziki peke yao ndo wanapenda taarabu. Kwamba yeye anapenda tena, anapenda nyimbo hii ya Nimpe Nani, anapenda na nyimbo ya nini Mama Nipe Radhi. Anasema mimi nampenda sana mama yangu. Na nilipokuja kugundua ndo nataka nikupeleke.
Ukiacha uko mashabiki ni wengi.
Kwa hiyo wewe tulia. Kwa hiyo sasa unapata picha kwamba sio waliokuwa si riziki peke yao ndo wanapenda taarabu. Yaani kama huyo mtu ambaye anataka kuoa kabisa, ana mambo yake, he's a gentleman. Kwa hiyo unapata picha hivyo. Kwa hiyo zamani ndio walikuwa wakiona hivyo kwamba waliokuwa wanapenda sana taarab ni watu ambao yes.
Wakaka fulani hivi.
Lakini kwa sasa hivi sio, mambo yamebadilika. Sio kweli kwamba tunapendwa sana waimba taarabu na watu. Ijapokuwa si nini sana, ndio hivyo, vitu vingine tumwachie Mungu.
Isha Mashauzi, tuna maswali mengine kizusizusi.
Yaani wewe uliza tu.
Nimalizie sentensi ifuatayo. Bibi yangu alikuwa ni oh, mwanga mwanga mwanga.
Msichana au?
Kwa bibi yako alikuwa msichana? Enzi hizo.
Enzi hizo sasa hivi bibi. Kwa na mimi nitafika tu nitakuwa bibi.
Aha.
Kama ndo swali lako nataka kuniuliza hilo.
Eti style ile ya kujipiga piga yale ndo mashozi yenyewe yale. Unatisha hivi.
Lakini nafika kipindi pia unaacha kwa sababu sasa hivi tayari nishakuwa 30 something, kwa hiyo kuna vitu ambavyo nataka kupunguza.
Manachoka.
Kwa mchezo kuna kitu utakiangusha bana.
Ni kweli kwa anaweza kugusha kitu. Wanasema eti kwamba wewe umetumia dawa kuongeza ukubwa wa kifua chako.
Si kweli.
Kwa hiyo ni kitu tu yenyewe original hiyo.
Wallahi naturally.
Natural hiyo. Hiki kipindi nijua basi unajitoboa hapa ile au ni cha kuweka tu hapa hii.
Kipindi nimetoboa kabisa. Nimeamua tu kupumzika. Ndio maana nimetoa hivi, nimetoa hiki.
Kwa hiyo unachomeka tu hiko.
Nachomeka tu.
Hakina gharama sana hiki kama shilingi ngapi?
Kinayo kama 60,000 au 65,000.
Oh.
Yeah.
Sio utapeli jamani, ni kweli tangazo mkopo huu msaada unahusu wenye hali ya chini na wenye mahitaji madogo. Ni ofa kubwa sana kwa Kwa Watanzania. Kaeka namba yake ya simu hapo. Tuma akiba shilingi 500,000, 50,000, utapata mkopo wa laki sasa hivi. Hii ofa, yani mtu ameweka mambo yake, ukasema jamani sio mimi. Utapeli ulisha kukuhusu eh?
Yes.
Watu wanakutumia akaunti zako za Facebook ama za mitandao ya kijamii kubandika eh?
Ikiwa mimi mwenyewe tu kwa siku nakosa hela ya kula, nitaweza kumpa mtu mkopo wa 100,000?
Inakukera kiasi gani? Ushamtafutaga huyo jamaa?
Sijawahi kumtafuta, namwachia Mungu. Kwa sababu mimi najaribu, kwa sababu naamini kabisa sasa hivi kwenye Instagram ama Facebook ni vitu vingi tunaviona na wanapaswa kuvielewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniuma, sababu hapa anamdanganya mtu wangu. Mtu mwingine anaweza kaa hajaona iposti ya mimi kusema kwamba sihusiki, anaweza akatuma pesa na akatapeliwa, na hasa unavyoona sasa hivi maisha magumu. Kwa hiyo inaniuma.
Na huyu ndo mtoto wako?
Yes.
Mashallah, anaitwa nani?
Ibit diet.
Ibit Diet. Ile jina limetoka wapi? Ibit Diet. Ibit Diet.
Hiyo abetadi ulimla bismidhati lalia.
Ah, moja kati ya sura.
Na ni mlango wa kwanza kwenye Barzanji Maulid.
Ah, katika milango minne ile.
Yeah. Milango ya nikisema mlango wa kwanza kwenye Maulid Barzanji, yeah.
Mlango wa kwanza kwa Maulidi. Ah, okay. Tunajua kuna mlango.
Mimi nilikuwa napenda sana kusoma mlango wa kwanza na mlango wa 4 nikiwa chuoni.
Sasa mimi niko napenda kusubiri wanne kwa sababu sinajua ndo tunasimama pale kwenda kwenye mpunga.
Baada ya hapo nakula.
Fomu ngapi wamemaliza wewe?
Hapana, ndio amemaliza juzi, ametoka kwa mtihani.
Unaposema mke mwenzangu utafurahi siku mkiolewa wake wawili. Hii wadada wengi sana wanaposti picha na mke mwenzangu na mke mwenzangu. Wewe utafurahi ukiwa kwenye ndoa watu wawili watatu.
Hata nikiwa mimi wa 4. Imradi tu niwe napata haki yangu ya msingi basi. Na leo nikimzungumzia mke mwenzangu, huyu ni rafiki yangu ambaye ni rafiki yangu sana, anaitwa Maegi ama Brandi, rais wa Kinondoni Brazil.
Lakini hapa ulitania.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunataniana sana. Kwa hiyo ni mumewe namuita hivyo hivyo, na yeye wa kwangu anasema hivyo hivyo. Kwa hiyo hivyo
Kwa hiyo kati ya UMC na shughuli zako hizi za kuimba taarabu, ipi ni kali sana inakulipa sana?
zote, lakini sana sana kuimbaji.
Sana sana uimbaji hapa UMC.
Yeah.
Isha bana na mambo mengi sana. Kwa hiyo msimchukulie poa.
Kama hujaoa siku ukioa naomba uniletee mkeo.
Nitakuja kwa huduma salama kabisa.
Na hakika
Unapigaga swaga hivi. Naona unakula jinsi nini nini. Yaani mitishio fulani hivi. Isha wewe ni mnyama sana.
umetisha.
Naona hapo unakula kama jinsi hivi hapo imechanika chanika fulani.
Yani balaa balaa yani.
Hii unavaa ukiwa wapi?
Hapo nilikuwa niko safarini, nilikuwa naelekea Sumbawanga.
Sumbawanga. Na kule pia napo kuna wateja wako eh?
Wapo wengi sana, wengi sana.
Ulitamani umlipishe huyu alioandika jina lako kwenye saluni yake?
Sikutamani bali nilijisikia vizuri sana. Huyu mama nilimkuta Kahama, yeah.
Kahama hiyo ilikuwa hiyo.
Na tunaenda tarehe 28 tutakuwa huko. Kwa hiyo naamini wanaenjoy. Na hii saluni nishakuta hata sehemu moja inaitwa Igunga. Nishakuta saluni mtu ameandika Mashauzi saluni.
Hata daladala hizo zipo hizo.
Na siku moja nimeona bajaji. Yaani nasikia raha kabisa wallahi.
Unasikia burudani. Ila baadaye mkija kuwa nini nini mtaanza kuwakazia wale, utasema.
Ningekuwa kwa kazia ningekuwa nishakazia. Lakini mtu anapoandika vile sio kwamba anataka watu wajue hii gari ya fulani, bali mwenyewe kwa mapenzi yake tu ameandika.
Yeah.
Zipo bajaji nyingi Kinondoni ameandika hivyo.
Alhad Mzee Yusuf amestaafu game kwa sababu ya dini.
Na sehemu nyingine
Isha Mashauzi atastaafu game kwa sababu ya dini.
Siwezi kusema nitastaafu game kwa sababu ya dini, ila kila kitu Mungu ndo anapanga. Everything happened for a reason. Kwa hiyo itakapofika nafasi, Mungu akinijalia kheri, hakuna sotaka kheri.
Na mara nyingi unaweka mikusanyo hiyo, ndugu, visomo, tunaona picha picha zako hizo nini. Wewe ni mtu sana wa dini yani.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Inakuumiza saa nyingine unavyoimba taarabu. Na unasema unamkosea, unakosea saa nyingine.
Yaani sitaki kujiingiza kwenye kukosea kwa sababu mimi sijapewa rungu ama peni ya kuandika makosa yangu ama ya mwenzangu, bali nafanya kitu ambacho mi nipo katika kutafuta riziki. Hata Mungu mwenyewe anajua nipo katika kutafuta riziki, na atakapotaka kuniongoa pia ataniongoa
Kwa hiyo katika show zako ama katika mziki wako inabidi una mipaka mingi sana wewe, kwa sababu unajua kabisa nikifanya hivi nateleza hivi.
sana. Yeah.
Na una hofu saa nyingine.
Hofu ninayo kila wakati, kwa sababu tunaambiwa tuwe na hofu ya kufa kama vile utakufa sasa hivi.
Ni kweli.
Yeah.
Bana, imekatika vibaya, lakini ilikuwa ni picha Bi Khadija, Khadija Kopa. Tunasikia mna bifu naye huyo kwenye game hivi.
Si kweli. Hapana.
Mimi sina beef na mtu yoyote.
Ukwenda kuingia kwenye utawala wake hivi
Sijawahi. Utawala vipi?
kwenye game zake, maana yeye ndo alikuwa hizo sasa, na wewe kama sasa mpo naye pamoja hivi, inaonekana kama kuna ushindani fulani.
Afu no, sikuwahi, ni katika watu ambao sikuwahi kufikiria kabisa wakati naanza muziki ni yeye.
Hivi naweza nikakubali kwa sababu gani?
Ingawaje nilikuja
Ulitaja vikundi fulani ambavyo ulikuwepo, Bablum sijui Melody nini, kulikuwa nao wakali vile vile, ambapo nao ulikuwa na hasira nao, si kwa kuonyesha bali kutamani kuwa kama yeye.
yeah. Yeah. Yes. Yeah, moyo, yeah.
Bila shaka ni hao
Huyu amefanya kazi na mamangu. Mamangu mimi amefanya kazi zote. Miaka mingi tu.
tete.
Kwa hiyo kila aliyefanya kazi na mamangu mimi namchukulia akiwa mwanaume mjomba, akiwa mwanamke namchukulia mama.
Wajua mna ushawishi mkubwa sana kwenye game hii, tungefurahi siku mkatoa hata ngoma moja hivi na Khadija Kopa hivi.
Inshallah. Inshallah. Tuko busy tu, hata na yeye na mimi niko busy, lakini tukitulia
Au mnavimbiana? Mimi nitaanzaje kumpigia bi mkubwa?
hamna. Sio kweli.
Au mpaka mimi nipige simu niunganishe?
Hamna. Sio kweli. Sinaga kawaida hiyo.
Likihitajika lakini litafanyika, si ndio?
Yes, Mungu akiandika.
Mungu akiandika. Sikiliza hii kitu hii.
Kwa sababu ya uharibifu.
Uharibifu wake.
Sisi wa Makonde huku kwa sababu ya kisa kumtafuna panya, pesa ukiiweka ya karatasi anaitafuna, nguo anatafuna, mahindi yale ukishavuna ukiweka ndani anatafuna.
Mazao na
Sasa watu wakakaa akasema huyu mdudu mharibifu tufanyaje? Basi na yeye tumfanye mboga ya ugali. Kwa hiyo ndio maana sisi tunamtafuna.
Kwa nataka nijue anachinjwa au analiwa, yani anapatikana vipi mpaka kuingia mdomoni?
Yule pale kiukweli ukitaka utamchinja, utake unampiga tu unamuua, ukishamuua basi unaweka maji unankupua.
Kwa hiyo anakula kama vile kibudu.
Sio kibudu, ukishaua tu tayari ameshachinjwa huyo. Unankupua, unanlosti, ukitaka kumkaanga, ukitaka kumbanika, unambanika kabisa.
Mara ya mwisho nakula panya lini?
Mimi mwaka jana kwa sababu sasa hivi sijala kwa sababu miezi yenyewe hii hapa, miezi ya kifuku ndio panya anakuwa mzuri kwa sababu anakuwa na afya.
Kwa hiyo miezi yetu hujala kwa nini?
Lakini kiangazi.
Bwana, ulikutana na Makonde Mtwara, eh? Ukamuuliza sababu kula panya.
Akiamu. Unajua mimi kwanza waga siamini kama kile kitu kinaliwa.
Sasa yeye alipokujibu ulikubali?
Bado niliona kama ananifanyia maagizo, lakini baadaye nilimuelewa. Yani kwa jinsi alivyokuwa mazingira tulomkuta ya kwanza na mpaka tunamfika kumuuliza vile. Haki ya Mungu, duniani kuna
Kwa hiyo ukienda Mtwara unauliza hivi nyama ni ya nini?
sio Mtwara tu. No, yani mara mimi nimekwambia napenda samaki.
Ukienda kwa hotelini hivi.
Na sababu nyingi sana za kupenda samaki. Sababu naamini kabisa samaki siwezi.
Wewe ulishakula panya Mtwara bila kujijua. Mimi nakwambia.
Inawezekana. Wallahi Mungu anusuru. Sijui lakini.
Bwana sawa. Tunashukuru sana. Pongezi ziwe juu yenu kwani tumeelimika na TBC toka wa mtaa Malindi. Ni watu ambao walikuwa wanasikiliza hapa. Naomba kumuuliza dada Jesho anapiga kwenye harusi hata za Kikristo? Ameuliza. Hili nalo ni swali matata hivi.
Yaani mimi napiga yoyote. Yoyote. Hii nilotoka juzi juzi kupiga ilikuwa ni harusi ya Mr. Don na Jack.
Huyo dada mimi namkubali sana. Nyimbo zake hasa Mama Nipe Radhi, Rashid Almasi Mkata Tanga.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Ganga na vipi Isha Mashauzi anamwonaje Mr. T-Touch? Mtaalam na mshauri, kama anataka ladha za mziki basi aende ukagongewe mdundo wa hip hop kule.
Mr. Tita tushamtafuta sana. Ila naona bado yuko busy.
Yuko busy hivi eh?
Ila tunayo kazi naye tunafanya.
Aha, anaitwa Classic Flavor from Lindi. Ukiachana na Barnaba ni msanii gani mwingine unayemkubali?
Wapo wengi. Wengi.
Anaitwa Aisha Idi, muulize Isha ni nini kilikwaza zaidi kwa hao wanaume zake hadi akaachana nao. Hapo sasa
Wa kwanza ilikuwa ni utoto naweza kusema. Yani
Alikuwa yeye ama wewe ndo ulikuwa mtoto?
alikuwa yeye. Lakini wa pili bado nafikiri kwa hatujajipanga. Unajua kuna maisha fulani unatakiwa uingie bila yani ukiwa umejipanga. Sasa na ndio maana nashauri sana wanaotaka kuoa ama kuolewa amalize kwanza anachokifanya. Ila akiingia kwenye maisha ya ndoa asije akajuta. Kuna watu wanaingia kuolewa bafu baada ya miezi mitatu, ningejua nisingeolewa. Sasa hii ningejua ili isiwepo, jipange kwanza afu ndio uingie kwenye ndoa.
Ilikuwa ni mbaya. Lakini ulipo sasa hivi kidogo alhamdulillah unaweza ukaingia kwenye ndoa.
Sasa hivi nishajipanga.
Mashallah. Anaitwa Levelence kutoka Bukoba na anatupata sana dada Isha, kwa huku Bukoba unasifika sana, naomba mawasiliano.
Nashukuru. 0 0627 292 298.
Okay.
Au akiingia kwenye Instagram page yangu atakuta pale namba 0627 292 298.
Hebu irudie hiyo. Huyu jamaa kitonga nini?
Au ndo Clement? Kwanza Clement ni yupi hapa?
Clement mtu mmoja mrefu hivi, yule pale chini yule.
Kumbe ndo maana katulia.
Yaani umemnyong'onyesha yani. Yaani atanimaindi sana baadaye.
Sio mimi, ni ganga.
Mjengoni tuko pamoja. Nampenda sana Isha na nampenda sana nyimbo zake za kikubwa.
Nashukuru.
Tunaomba azidi kupanda juu. Anaitwa Hariati kutoka Mbagala.
Nashukuru sana.
Haya, anaitwa Makunga pande za dinembe.com. Dada Asia, ile nyimbo ya Nimpe Nani, du, umenikuna sana.
Bala.
Umemkuna?
Bala. Mpaka umekunika. Endelea kupata burudani.
Zebedayo kutoka Majoe, ni kitu gani kilikukera sana huwezi kusahau katika muziki?
Katika muziki. Katika muziki hakuna kilichonikera kwa sababu naamini muziki ndo kitu pekee kimenifanya yeye akanijua mimi nani, ama Watanzania na sio Watanzania wakajua mimi nani, wakajua thamani yangu, wakajua kazi yangu, mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo siwezi kusema kwenye muziki kuna kitu kimenikera, bali ndani ya muziki, kama muziki na uheshimu, na ndio maana yenyewe unanipa heshima kuniweka vizuri kila siku.
Aya. Baba Rahma Ngunga, rais wa Mindu. Je, ni wimbo gani wa kwake anaopenda sana?
Mama nipe radhi.
Mama nipe radhi.
Yeah.
Huo ndo
Yani hatari.
anaitwa Hamisi Mtanda wa Mtunguru, Newala, Mtwara. Kiukweli namkubali sana Mashauzi.
Nashukuru.
Sawa, katika nyimbo zako nyingi huwa naipenda sana Sula Sulambi. Kuna maneno fulani hivi usiangalie leo tazama kesho ili kujaza busara sijui nini nini.
Nashukuru sana.
Sula Sulambi ndo naitwa huo wimbo ama kilikuwa
Usitizame jana ila iangalie kesho ili kujaze busara.
iko ni kibwagizo ama
Jana si ilishapita kibwagizo. Jana ishapita.
Sula Sulambi si nini nini.
Kwa hiyo nataka usiangalie leo, uambe uko nayo, angalia kesho ili kujaze busara.
Embe Sula Sulambi nini nini unaimbaje ile? Kidogo. Haya, anaitwa Nadia kutoka Chanika Masantura. Swali lake ni hivi, yule mama ulioimba naye kwenye wimbo wa Mama Nipe Radhi ndo mama yako?
Yes, ndo mamangu mzazi.
Okay, sawa. Message ni nyingi sana. Eshe, umeolewa? Ni Makunga au Baba Rahma pande za dinemba.com?
Hapana, sijaolewa.
Hapana.
Sijaolewa.
Je, jimbo lipo wazi? Hili ni swali langu jingine tu.
Yani la kwako wewe. Jimbo liko wazi linahitaji mgombea kwa sababu mgombea yupo masomoni.
Mama yangu mitonga mitonga.
Clement.
Eti tatu zako na tatu ngapi?
Nina tatu, 1 2 3 4 5 6.
Naona kama 5, 6 na zote zina maana yake.
Yes. Zote.
Bali hiyo hapo, hii kubwa ina maana gani hapa?
Hii.
Si dadi naona nini nini.
I love my daddy. Rest in peace Rama. Babangu anaitwa Ramadhani.
Okay.
Babangu alikuwa kipenzi changu sana.
Na ulivyomuuzi ulikasirika sana na ile.
Sana, yani nilivurugwa kiukweli. Lakini kwa sababu ni mshikaji wangu alifika kipindi akanielewa tu. Yeah.
Na huo unyama unyama mapetepete haya original ama ya kutoka Shanghai?
Original. Naanzaje kuvaa fekero? Hamna feki hapa.
Bana.
Hii hapa ni my happiness.
Furaha yako hiyo. Ukiangalia unafurahi.
Sana. Yaani kuna mtu ndo amefanya nikachora hii.
Ambayo yupo masomoni.
'Cause he is my happiness.
Yupo masomoni.
Una kariri. Hapa kuna mama yangu na mtoto wangu. Rukia, Ibti.
Na sehemu ya Clement hamna hapo.
Alafu chini kuna mama. Hapana. Clement yes mzee Kitonga.
Kwa hiyo hapo kwenye vidole mpaka kwenye mkono kama shilingi ngapi imepotea?
Kwenye vidole.
1, 2, 3, 4 na kule.
Kwa sababu unajua unanunua taratibu taratibu. Usijua maisha yenyewe kudunduliza, hakuna ile ghafla umeenda pume ndio vyote kwa jumla. We subutu.
Sasa tunasikia una mkwanja mrefu bwana.
Subutu mkwanja mchezo. Na huwezi jua pengine nyumbani nimewacha wakavu kwamba nisikilizeni tu TBC. Mkinisikiza mtapata burudani, mtashiba.
Eshe, ratiba yako ijayo ya show ni nini?
Hivyo yeah.
Ni wapi?
Mimi nina ratiba ndefu kidogo.
Ijayo tu.
Yes, nina ratiba ya mwisho wa mwezi huu. Nitakwenda Kanda ya Ziwa. Kwa wale wa Kanda ya Ziwa wanisubiri.
Kandaziwa Wakatari.
Nitakuwa Dumila tarehe 22, Dumila Morogoro tarehe 22, tarehe 23 nitakuwa Dodoma.
Dumila Morogoro ama aha.
Alafu tarehe 24 nitakuwa Singida.
Ushakuwaburudisha wabunge? Wabunge ushakwenda kuburudisha?
Bungeni?
Eh.
Bungeni sijawahi.
Lakini ukumbi sehemu ambao wabunge ambao wamefika.
Wanakuja wengi tu na wengi wananipenda.
Na
Kuna mbunge wa Kigoma, mbunge wa Amin wa Bukoba na mwingine wa alhamdulillah, wanatoa support nzuri.
Wanatoa zile mambo zile.
Wanakuja wanasema sisi tunapenda kazi zako, tunapenda kupa support, wanakuja.
Hawajongezi wengine hivi labda.
Mara nyingi wanakuja wa kike. Yaani kujiongeza, yani kama kujiongeza, hapana, inakuwa chumvi.
Kwani ukiruka na mbunge kuna shida gani?
Hapana. Sijawahi na wala sitarajii kabisa.
Kweli?
Mimi sio mtu wa hivyo. Mimi naridhika sana na niliye naye.
Na kuweka kwa John Heche.
Hapana.
Shukrani sana babangu.
Nashukuru pia.
Sawa, nipe 5 basi. Umetisha.
Pete kikuumiza utapoa.
Tulikuwa na Isha Mashauzi, tutarudi tena baadaye. Karibu sana na tunakutakia kila la heri.
Nashukuru. Nimefurahi kuwa nanyi hapa leo.
Sawa.
Weekend yangu imeenda vizuri.
Sawa. Mashallah. Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.